Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula amefanya ziara ya ukaguzi wa mradi wa nyumba 400 kati ya 1000 unaofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC unaoendelea katika maeneo ya Chamwino Ikulu pamoja na Iyumbu mkoani Dodoma, ambapo unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 71 ikiwa ni sehemu ya fedha za mkopo wa masharti nafuu kutoka serikalini, huku lengo kuu likiwa ni kupunguza changamoto ya makazi kwa wananchi wake kufuatia maamuzi ya serikali kuhamia Dodoma. Kutokea Dodoma, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Dhumuni kubwa ya ziara yangu ni kwamba National Housing ni shirika la nyumba la taifa ambalo liko chini ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tunapozungumzia swala ya sera ya nyumba, lazima pia uhusishe wadau wakubwa wanaojenga nyumba. Mmoja wao ni National Housing. Kwa kilichonifanya nije hapa ni kuangalia mradi mkubwa ambao unategemewa kwa Dodoma, kwa sababu Dodoma sasa hivi ni makao makuu, lakini bado makazi yake hayatoshelezi watumishi na wananchi wanaokuja. Sasa hivi watu wanaoingia Dodoma ni wengi sana. Hata watumishi ambao wanahamia hapa sasa kwa maana makao makuu, bado nyumba hazitoshelezi. Kwa hizo nyumba 400 zinazojengwa kwa sasa ni kati ya zile nyumba 1000 ambazo tunategemea zitajengwa kwa kipindi kifupi hapa ndani ya Dodoma. Kwa hiyo tunataka kuona kasi ya ujenzi na ule uhamiaji wa watu kuingia kwenye ile eneo kama vinakwenda sambamba. Kwa hiyo kilichonifanya nije nione kwamba huu mradi wa kwanza wanatakiwa wamalize nyumba 400 alafu waendelee na nyumba zingine 600. Tunahitaji nyumba 1000. Sasa kasi yake kama haiko nzuri sana, manake tutashindwa kukamilisha au wao watashindwa kukamilisha zile nyumba 1000 zinazotakiwa. Kwa hiyo tunapokuja hapa pia tunaangalia na kuona jinsi program walivyoipanga inakwenda sambamba na ule muda waliojiwekea. Na kama wako nyuma basi tusaidie kusukuma na kujua kama kuna changamoto zozote pengine labda za kifedha na mambo mengine, ili tuweze kuona wapi kama serikali tunaweza kuwasaidia. Sababu hili ni shirika ambalo halipati ruzuku ya serikali. Kwa kama wanapata pesa ni zile za mikopo ambazo wanatakiwa kuzilipa. Kwa hiyo wanazilipa kutokana na mauzo wanayofanya, kutokana na upangaji wanaofanya. Kwa hiyo kama serikali lazima tuje tuone na tuone wapi tunatakiwa kuwa support. Kwa hiyo ndo nia yangu ya kwanza ya kuja kuangalia jinsi gani ambavyo wanafanya kazi ya ujenzi wa makazi hapa. Na tumemaliza bunge la bajeti juzi, na mlisikia pia concern ya watumishi, I mean ya wabunge wakiongelea ya masuala ya nyumba. Sasa lazima tuangalie. Tumetoa taarifa yetu na kazi inavyoendelea, lakini lazima kuja kujiridhisha pia kujua kile tulichokiripoti ndivyo kinavyoendelea kama ambavyo tulikiona awali, kwa sababu hapa sio mara yangu ya kwanza kuja, nishakuja tena. Kwa hapa wanatumia bilioni karibu 14.4 na upande wa kule tulikotoka ni bilioni 7, jumla ni bilioni 21 na milioni 400 ambazo zitatumika katika mradi huu. Kwa lazima pia kuona, je, pesa ambazo wanapewa wanatumia kama ambavyo wameomba. Sababu huu ni mkopo pia, lakini mkopo utarejeshwa. Na kadri unavyochelewesha kukamilisha kazi ndivyo jinsi deni linakuwa kubwa kwako, maana ukichelewa kulipa na interest inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunawapa moyo, lakini niseme tunawapongeza mainjinia wote katika site zote nilizopita, ile ya kwanza na hii hapa. Kazi yao ni nzuri na usimamizi ni mzuri na nyumba zenyewe zinaonekana ni za viwango. Lakini kingine ambacho nawapongeza pia, wamejikita katika kutengeneza material wao wenyewe. Kama ni tofali wanafyatua wenyewe, na hii pia imewapunguzia gharama ya kununua kutoka kwa watu wengine. Kwa maana hata alivyosema bei ya nyumba zinakwenda kwenye milioni 30 mpaka 50 kutegemeana na size ya nyumba, ni kiwango ambacho mwananchi wa kawaida anaweza kanunua. Hata akitaka kujenga nyumba yake anaweza kaenda zaidi ya hapo kidogo. Na leo hii hata ukienda mjini nyumba kama hiyo utaambiwa labda kwenye milioni 50 60, kwa sababu ameshajua hitaji la nyumba ni kubwa, kwa na bei zinaweza zikawa kubwa. Kwa mimi niseme kitendo cha wao kufyatua tofali wenyewe na kuweza kuweka za viwango vinavyotakiwa, nadhani pia inasaidia na kupunguza gharama. Maana nilijaribu kuuliza tofali moja kwa jinsi wao wanavyotengeneza, sema ni kama 1200 kama 240 hivi. Lakini ukilinunua ni 1600 mpaka 2000. Kwa hiyo uone pia pale wanakuwa wanafanya saving kubwa sana. Kwa mimi niseme shirika linajituma na linafanya kazi nzuri kulingana na matarajio ya serikali, na ndio maana tunakuja kuangalia miradi yao.
Mheshimiwa Naibu Waziri, juzi tuliwasikia kamati wakilalamikia juu ya VAT kwamba inafanya nyumba za shirika mara nyingi zinachelewa kuuzika, lakini wewe ndio mwenye nyumba, sijui mna mkakati gani wa kuzungumza na serikali Ili ikiondoa hiyo VAT watu wengi wachangamkie kwenye manunuzi ya nyumba.
Yeah. Mazungumzo yanaendelea kama ambavyo waziri alijibu, na tuwe na subira tu. Unajua mambo mazuri hayana haraka. Ukitaka kila kitu mtu akisema kipate majibu pale pale huwezi. Lazima kuangalia. Ukiangalia ukisema kwamba wapunguziwe National Housing, lakini tunao wengine pia wanaojenga. Tunao watumishi housing nao wanajenga nyumba za watumishi, lakini tulikuwa na NSSF nao walikuwa wanajenga. Kwa kila mmoja atataka apunguziwe VAT. Kwa hiyo lazima tuangalie kama tunataka kutoa VAT, tunaitoa katika mpango upi, kwa wapi, shirika lipi au kampuni ipi. Lakini uone pia hii ni kampuni ambayo iko kwenye ushindani, wanapata kandarasi za ujenzi kama wakandarasi wengine. Sasa ukishasema unampunguzia National Housing VAT, lakini anatakiwa compete na makampuni mengine katika tenda zingine za kawaida ambazo zinatangazwa, bado itaonekana kama vile umemfavor, umempendelea kwa sababu ni shirika la umma. Labda pengine kama ni kutazama kwa mbali, tunaweza kuona pale ambapo anakuwa na miradi ambayo iko kwa ajili ya serikali kulingana na hali halisi ilivyo, basi tutaona huko mbele ya safari. Lakini kwa sasa bado wataendelea pia kuwa na ushindani kama wengine. Lakini pia niwapongeze kwa sababu wamekuwa pia wameaminiwa na serikali. Wana miradi mikubwa sana ambayo wanaendesha. Nyinyi wote ni mashahidi. Ukienda Mtwara kule kuna hospitali kubwa ya rufaa. Ukienda Musoma kuna ile hospitali ya Kwangwa toka 75 ambapo ilijengwa ikasimama. Sasa hivi ndio wao wanaendelea kuimalizia. Ukienda mradi mkubwa ule wa Vingunguti Machinjio, yote ni miradi ya mabilioni ya pesa. Kwa hiyo kazi yao ni nzuri. Kwa lazima unasema mgemo ukimsifia sana tembo litia maji. Kwa lazima kila kati ufike uone hiyo kazi nzuri, uhakikishe haiharibiki. Kwa hiyo ikiharibika maana yake sisi wizara pia tutakuwa tumekuwa wazembe, kwa sababu wako chini ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Yeah.
Labda yako hasa kwa
Rai yangu na hasa Wagogo watani zangu kwamba sasa wasihangaike na kujenga jenga nyumba ambazo pengine labda hazina viwango sana, hazina ubora, hazina nini. Wanajenga nyumba nzuri ndio, lakini watumie pia huduma hii ambayo ni ya shirika. Mimi nasema ni huduma kwa sababu hata gharama zake ziko chini. Waje wanunue hizi nyumba, waje wapange nyumba kwa sababu zipo zimejengwa kwa ajili yao. Si kwamba tu zinajengwa kwa wale wanaokuja, ni kwa wote. Lakini pia bado kama National Housing wanaweza pia wakajenga nyumba kwa mashirika mengine, makampuni mengine kama yanahitaji nyumba nyingi kwa wakati mmoja, shirika lipo linaweza kujenga. Japokuwa hawajaenda mbali sana kusema kwamba wanaweza kajenga mmoja mmoja kutegemeana na namna ambavyo mtu atahitaji, lakini kwa maana ya kampuni au taasisi inahitaji nyumba, bado shirika lipo. Kwa mimi nitoe rai tu kwa Watanzania na hasa wanaohamia hapa Dodoma kwamba fursa kubwa wanayo, na sasa hivi ndio muda wenyewe wa kufanya booking ya nyumba ili uweze kupata. Kule tulikotoka mmesikia kabisa nasema karibu zote zimebukiwa. Hapa tulipo tunasikia BOT wamebuku nyumba 100. Maanake bado kuna nyumba mia ngapi hapa? Sasa wakitokea wamezichukua zile alafu na kule zikaondoka, maanake tutakuwa tumebaki na nyumba 200. Tutakuwa tunasubiri zile zingine 600. Kwa hiyo mimi niseme wawahi sasa wachukue ili kuwapa tena morali wa kujenga nyumba zingine kwa haraka zaidi. Kadri unavyojenga na kuuza ndivyo jinsi unaongeza spidi ya kuongeza. Na hii pia itabadilisha mandhari ya mji wa Dodoma. Sababu hapa pakisha huu ni kamji kanakojitegemea ambako kako vizuri kabisa na huduma zitakuwepo ndani ya eneo hili. Maanake tutakuwa na kisenta kizuri ukiunganisha na kule chini, unajikuta kwamba una eneo ambalo unaweza ukatembelea na ukapata huduma zote pale pale, huhitaji kutoka hapa urudi mjini. Kwa sababu zinajengwa katika hali ya kimiji, hazijengwi kama mitaa tu ambavyo mtu anaweza akafika akatoka akaenda huko. Kwa tuseme kama kuna maeneo mengine yapo kwa maana ya halmashauri zetu ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma wanahitaji kupata huduma ya kujengewa nyumba, basi watumie shirika letu la nyumba lipo. Na uwezo sasa hivi wanao, na serikali tunawasaidia kuhakikisha kwamba kazi zinakwenda na hazisimami. Maana tumeshaona kazi yao ni nzuri na inakwenda vizuri. Kwa hiyo hatuna shaka na hilo.
Kwa majina anaitwa Frank Mambo. Mimi ndio msimamizi wa mradi huu wa nyumba 1000 ambapo sasa hivi tumeanza nyumba 400. Kama ilivyoelezewa, hapa tulipo ni eneo la Iyumbu ambapo tutajenga nyumba 300. Kule tumetoka Chamwino tunajenga nyumba 100 kwenye zile apartments. Ujenzi unaendelea vizuri kwa kweli, tunashukuru hilo. Tunashukuru uongozi wa shirika la nyumba limeweza kusimamia Na ujenzi unaendelea vizuri kama ilivyopangwa, kwa maana kwamba ile work program inafuatwa. Mkandarasi ambaye ni shirika la nyumba, department ya ujenzi, anaenda vizuri, na yeye pia msimamizi wa ujenzi ambaye ni idara ya ubunifu inasimamia vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kama tunategemea, kama tulivyosema, tunategemea mwisho ndani ya mwezi wa 7 tutakuwa tumemaliza hapa eneo la Iyumbu, na kule eneo la Chamwino mwisho wa mwezi wa 8 tutakuwa tumemaliza pale ujenzi. Mwezi wa 9 nyumba zitakuwa ziko tayari. Ubora ni nini? Ubora ni kwamba vile viwango ambavyo vimepangwa, yeye mwelekezi wa ujenzi, yani mbunifu wa ujenzi ataweka vielelezo kwamba nataka zege hii ichanganywe kwa kiwango hichi na hichi na hichi, ataweka kwa maandishi. Kwa hiyo yeye mkandarasi atafuata hicho. Lakini pia sio tu kufuata, lakini pia tunaenda kuzitesti. Yako maabara yanatesti hivyo viwango vya ujenzi. Je, kweli hii zege na imechanganywa kwenye kile kiwango kama vile mshauri ameeleza? Kwa hiyo hizo zitaenda tunazifanyia kazi, na sisi kama wasimamizi tunahakikisha kwamba vile majibu yanatoka na tunasimamia. Kama yamekosewa basi tunamwambia mkandarasi rekebisha hapa, fuata haya maelekezo ambayo yapo kwenye maelekezo ambayo umepewa. Kwa hiyo viwango vya nyumba vinazingatiwa kwa upande huo, lakini pia kila kitu, hata zile ambazo sio za kutengeneza, vile vitu ambavyo ni mechanical, basi vinaletiwa zile warranty na maelezo yote ya kile kifaa. Kama unafunga switch, basi hiyo switch ilete maelezo tuyapate, na hiyo ni warranty ambayo inakaa pale. Kwa hiyo hiyo ndio njia gani ambayo tunatumia kuweza kusimamia ujenzi na ubora wa hizo nyumba zetu.
Malizia tu hapo kabla nani mwezi. Zungumzia sifa za nyumba na kama mmeshatengeneza hii gharama elekeza.
Gharama ya kuuza, eh? Sawa. Sasa hivi hapa tulipo, hapa Iyumbu tuna nyumba za aina tatu. Tuna 3 bedroom ambayo ya kwanza ina square mita 120, ina vyumba vitatu, kimoja ni sebule, I mean, kimoja ni master bedroom na zile huduma zote zingine zinapatikana. Nyumba ya pili ina square mita 100, nayo ni 3 bedroom lakini yenyewe ni ndogo na ina vifaa, ina maeneo yote kama ilivyoelekeza hapo awali. Ya tatu ni nyumba ya square mita 75. Hiyo ina vyumba viwili lakini kimoja ni master na huduma nyingine zote ambazo zinatakiwa. Hapa Iyumbu viwanja vyote ni vikubwa, kwa maana kwamba ni medium size na kwenda juu, square mita 600 na kwenda juu. Kwa hiyo mpaka 1000. Kwa hiyo mtu akinunua nyumba atapata na eneo pia aweze kuendeleza na kitu kingine, na itakuwa iko mbali, nyumba zote zinategemea. Lakini pia akiuziwa anapata hati kamili kabisa. Kwa hiyo anakuwa anamiliki nyumba yake peke yake na eneo lake kama alivyoweza kununua. Huu ni ujenzi, na lengo letu sisi tuweze kujenga nyumba kwa bei nafuu na tuweze kuuza kwa bei nafuu. Kwa hiyo tunategemea tukienda vizuri, basi hizi kwenye kuuza tutauza kuanzia milioni 50 na kuendelea mpaka milioni 90. Hii itategemea kwa sababu hizo nyumba zinatofautiana, kila mmoja na bei yake.